Jina yangu ni Ndonye Nzau, kwangu ni Kima Kimwe, mahali inaitwa Chaso. Na Masten ni kijana wangu, lakini nilimuoa akiwa na mama yake. Na mimi nikamlea akiwa nasari. Tabia zake alianza akiwa na miaka 5. Ndio akaanza kwenda hivi. Anafanya tu mambo kidogo huko. Anachukua tu pesa kwa mimi, tukiwacha pesa anachukua. Hivi hivi najaribu kurekebisha tu vile naweza. Ile kiwango amepitia kwangu hata pengine polisi haiwezi. Saa ingine nilikuwa namlalisha hapa kwa roof, unaona roof hapa. Namfunga miguu, nafunga hapa, nafunga hapa na analala hapa. Kazi yangu ni kumpatia chakula tu. Kumwachilia akaa siku mbili, wiki moja anaanza tena. Nilijaribu. Akawa ananisumbua pande hii na pande hii. Na tukapika, nampeleka shule anatoroka. Nampeleka shule pande nyingine anatoroka. Lakini wenyewe ni mwerevu. Wakati ya mtihani alikuwa anakuja namba 1, namba 2 kwa mtihani. Hakuwa amesoma. Kwenda siku ya mtihani tu anakuja namba 2 ama namba 1. Na hiyo urefu wake sijui kuja kutokea kwa mbori ama ikakuja kutokea nini. Sababu kile kilikuwa kinanishinda kwake. Watoto wanasoma term moja, sio term wanasoma yote. Lakini kuja wiki ya mwisho hakuna mtoto anamshinda. Na hakuwa anasoma mahali. Na nyumbani huwezi kuona kama anashika kitabu namna hiyo. Lakini akienda kwa mtihani hamuwezi. Sasa mimi nashinda huo level ulikuwa ulitokea wapi? Na ulikuwa elimu yake ilikuwa nini ya huyo uelevu? Kuanzia hapo ndio tulianza kusumbuana mimi na yeye. Nampeleka hapa mpaka tukafikia mahali nimpeleke Approved. Nikampeleka Approved Kericho, nimpeleka Approved mbele. Kuna hapa industrial area. Sasa tukaelekea namna hiyo. Akawa anaanza kutoroka kwa boma. Kutoka kwa boma anatoroka kama mwezi mmoja mimi simuoni, anakuja. Namuuliza alikuwa wapi, ananiambia alikuwa ni kazi, sijui kazi ya pesa ionekani. Ikafika mahali akawa amechange akili yake, akawa ni kama kuna kitu kinatembea ndani yake. Na mimi sielewi ni nini. Yakafika, na alikuwa mtu mzuri sana mkiwa kwa boma. Yakafikia mahali akaanza akanyonga kijana msichana mdogo kwangu wa ndugu yangu. Akaanzia hapo sasa. Ilikuwa 2014 ndiyo alifanya hiyo mambo. Hata vile alitenda hiyo tu kuamini kama ni yeye. Sasa ni mtu alikuwa anatenda matendo mazuri kwa boma. Hatukuamini. Lakini kile kilituamini ni yeye. Sababu alifanya hiyo mambo na mama yake na mama huyo mtoto wakakuja na mtoto ameweka mahali na akapikia chakula, wakakula wakashiba, wakaa. Ndio wakuja kurealize kuna mtoto huko na mtoto amepotea. Sasa hapo mimi nikashindwa, na mimi sikuwa, nilikuwa kazi. Sasa kutoka hapo hii miaka iko hapa katikati hivi sijaijua vile anaendanga na vile anakulanga na vile analalanga. Sijaijua. Nilijua akiwa mikononi ya polisi. Hata nilikuwa na hamu sana ya kwenda kumuona. Nikakuta ameshamea ndevu. Na alitoka kwangu hata hana dalili ya ndevu. Isipokuwa sura haiwezi badilika, nikamjua tu. Singemjua. Hiyo miaka yote alifanya hiyo matendo yote alikuwa nje. Mahali mbali na mimi. Na alikuwa mbali na mimi. Wakati aliletwa hapa, Aliletwa kuangalia, kuonesha mahali aliua mtoto. Ndio sasa nilimuona. Hata watu wengi walishuhudia kuona. Na kama ni mtoto anakopanga mtu, anaokopa mimi. Sababu wao hata mapolisi wakimshika mshike namna hii, mimi nilikuwa namtumia mdomo tu. Tembea na natembea. Tufanye hii na nafanya. Sababu ile ni vile nilikuwa namuendesha kwa niko kumnyorosha. Sasa kutoka hapo ndio akaniambia wanaenda kuni wampeleke kotini wafanye vile wanafanyanga. Sasa nikisikia siku ya kesi niende nisikie vile itaenda. Lakini sikusikia, nilisikia tu ametoroka nini. Nilisikia kwa news tu alitoroka. Sasa ngashinda ametoroka namna gani? Kufuatia siku yake ameuawa. Wakati alikamatwa na polisi ndio niliona sasa wakimpeleka wale wanampelekanga, ndio sasa anaanza kuwa aenda atulie, na sasa ule uelevu aanze kutokea, pengine aweza saidia watu mbali sana badala kuua. Inaweza saidia wakiangalia vizuri na waone, sababu kama wangekaa naye prison angeanza hiyo elevu, na hiyo elevu ungeonekana na trainiwe kulingana na uelevu wake na saidia watu.